Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Big Talent TZ, kwa mara nyingine tumekutana katika chaneli yako, na leo ninataka tu share ideas ni jinsi gani nina edit video zangu za YouTube, na wapo ambao wanasifia sana jinsi gani una edit vizuri sana, ni njia gani ambazo una edit. Je, unatumia PC au unatumia simu katika kuedit video zako na utofauti na video zingine, unafanya kitu gani ambacho kina uwezo wa kufanya watu wengi kuvutika na video zako na kuziangalia kwa muda mrefu bila kuchoka? So nitaelekeza njia moja baada ya nyingine katika video hii. Nataka uwe karibu na mimi, uendelee kuangalia mwanzo mpaka mwisho video hii, na utagundua njia zote ambazo mimi ninazitumia kuedit video zangu. Naitwa Salum, unaweza ukaniita Salu the Genius, unaweza ukaniita Salu White. Usiache kusubscribe ili tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kupata hizi information, tuendelee kupata hizi creation. Cha kwanza kabisa tukizungumzia editing ya video za YouTube, tunazungumzia kwanza audio. Audio iwe na quality. Inategemea, je, unatumia simu kutengeneza hizo audio zako au unatumia kompyuta kutengeneza hizo audio zako. Audio ziwe zina sauti inayosikika ambayo itamfanya mtu kusikia kwa uzuri zaidi, na sio labda kuhangaika kupandisha sauti, kushusha sauti, labda ulipokuwa una edit audio yako haukuwa unasikika vizuri. So pandisha vizuri sauti yako ili utakapokuwa unaongea mtu asipate tabu ya kukusikia. Kitu kingine ambacho unatakiwa ukifanye katika kurekodi audio, inatakiwa uwe na vibe wakati unarekodi. Sio unarekodi audio then unaongea kama vile maybe umetoka kulala. Hapana, hiyo haitawavutia watazamaji wengi kufuatilia kitu ambacho unakielekeza. So inatakiwa uwe na vibe ambayo itamfanya hata mtazamaji awe na vibe vile vile ya kuangalia kitu chako mwanzo mpaka mwisho. Kitu cha pili, kama unatumia video katika akaunti yako ya YouTube, unatakiwa uwe na kamera ambayo ni nzuri, yenye quality nzuri, yani nikimaanisha megapixels ambazo zinaweza kurekodi vizuri na ukawa unaonekana kwa uangavu unaoeleweka. Sauti iingie vizuri katika hiyo video yako, na hapo utaona jinsi gani watu watavutika na hiyo video yako ili kuitazama. Kingine, katika kurekodi video yako inatakiwa uwe katika mazingira ambayo yanaruhusu kile ambacho unakizungumzia kiendane na kitu ambacho wewe unakirekodi. Baada ya kuwa umemaliza kurekodi, unaweza sasa ukaenda kwenye application ya kumix na utatumia hiyo application kutengeneza video yako ili kupost katika YouTube channel yako. Nitakuja na video ambayo inaelekeza jinsi gani unaweza ukaedit hiyo video yako ambayo mimi ndo ninaitumia kuedit video zangu. So stick na Big Talent TZ ili uwe wa kwanza kupata hiyo video. Natumai umejifunza kitu mpenzi mtazamaji wangu kutokana na video hii. Endelea kufuatilia Big Talent TZ mpaka wakati mwingine tena. Ciao.